Mimi ndiye waziri anayeshughulikia siasa. Imempendeza Mheshimiwa Rais kuniteua kuwa waziri wa nchi, ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu wa Shughuli za Serikali. Ndani yake humo ndio tunakutana na akina Mheshimiwa Jaji Mutungi na msajili wa vyama. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mimi nahusika na siasa ndani ya serikali, na kama mnavyojua Mheshimiwa Mutungi ni mlezi wenu wa vyama, mnakaa naye muda wote, lakini nyuma huku naye ana mlezi wake, niko chini ya waziri mkuu, lakini tupo tunashirikiana naye, anatutuma, tunaomba pesa za kuendesha ofisi yake bungeni. Tunafanya marekebisho ya sheria, tunapitisha sheria, maana yeye hawezi kuingia humo bungeni, lakini tunasimamia mambo yote ya serikali ikiwepo shughuli za Mheshimiwa Jaji Mutungi. Impliedly tuko pamoja, sisi na nyinyi tuko pamoja. Sasa leo nimeona kwa sababu mimi ni mwanasiasa mwenzenu na mara nyingi mawaziri, serikali haianzi leo, tumekuwepo. Nimekuwa naona mawaziri wakiitwa kwenye vikao vya Mheshimiwa Jaji Mutungi kuwatambua na kuzungumza. Kwa hiyo mimi nimebadilisha style kidogo, nikasema kabla hatujakutana huko kwenye mikutano ya Mheshimiwa Jaji Mutungi si vibaya, maana inawezekana nisipofungua mimi mlango itakuwa ngumu sana kwa katibu mkuu kuniambia naomba kuja ofisini kwako. Kwa hiyo nikasema mimi nianze, mimi niko mmoja, nyinyi mko wengi, na nyinyi viongozi ni wengi na mimi niko peke yangu. Kwa hiyo nikaona nijipe fursa ya kuja kuwatembelea vyama. Tumeanza leo, kesho najua tutaahirisha siku mbili hizi kwa sababu nimeambiwa na Jaji Mutungi kwamba mnakuja Dodoma kwenye kikao cha baraza, lakini baada hapo tutaendelea tena mpaka tuifikie vyama vyote 19. Kwa leo nimekuja kujitambulisha, lakini kujitambulisha kwangu nilikuwa naona kama ni vema nijitambulishe kwenye ofisi ambazo viongozi wakubwa mnafanyia kazi. Kwa hiyo pamoja na kuja kwangu, kwa sababu sisi watendaji tulio chini ya Dr. Samia ratiba zetu anazijua, kabla sijaendelea nitoe salamu za upendo kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenu mama, kiongozi wa chama na katibu mkuu. Ametoa salamu nyingi sana za upendo kwa sababu ratiba hii si asili, ni ya wazi na anaijua. Kwa hiyo naomba mpokee kwanza salamu za upendo kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawatakia kila laheri na kwa kweli anafarijika sana na kazi mnazofanya ACT Wazalendo. Lakini pia salamu za pili ni kukumbushana, nafurahi kusikia kwamba mmetoka kazini na mimi nimefuatilia juzi, nimewaona Tunduru kule. Sijui kuna nini, katibu mkuu anaenda sana huko. Lakini nimewaona huko Tunduru. Nafurahi kwamba leo mmeweza kuja hapa, na hivi karibuni tunaanza kazi ya uandikishaji kwa ajili ya uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa. Kazi hii itaanza tarehe 11 kwa mujibu wa tangazo lililotolewa na Mheshimiwa Mchengerwa, waziri wetu wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI. Tarehe 11 mpaka tarehe 20 sisi sote tunahitaji kushiriki kujiandikisha ili tuwe na sifa ya kuchaguliwa na kupiga kura. Sasa kwa kuwa nyinyi kazi mmeshaianza, bila shaka na mlishiriki, mnajua na kanuni zile mmetayarisha kwa pamoja, bila shaka mnajua wajibu wenu. Huu ndio wakati mzuri mkubwa ambao sisi vyama vya siasa, nyinyi vyama vya siasa, ni wakati wenu sasa wa kushindana kisera na hoja. Kama mlivyosema, mmeamua kushiriki katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na najua tutakuwa wote 19 tutashiriki katika uchaguzi huo. Wananchi wataamua katika matokeo yatakayokuwa huru na haki, na mwisho wa yote wananchi wameamua nini. Kwa hiyo kwanza mpokee salamu hizo, lakini pili ni kuhakikishie kiongozi wa chama, pamoja na kwamba mtakutana kule Dodoma tarehe 11, sikuzuii kuzungumzia hiyo hofu kwenye kikao chenu kitakachoitishwa na Mheshimiwa Jaji Mutungi, lakini leo kama waziri naisimamia masuala haya ndani ya serikali, ni kuhakikishie kauli tena, kauli ya Mheshimiwa Rais, kuhakikishia vyama vyote na wananchi wote kwamba mazingira Maandalizi na utaratibu wa uendeshaji wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa na chaguzi nyingine zote, na kufuatia falsafa yake ya R4, ameamua kwa dhati, sio kwa utani, ameamua kwa dhati kuhakikisha kwamba chaguzi zote zinazoendeshwa chini ya awamu yake zitakuwa ni chaguzi za zingatia sheria na kanuni. Kwa hilo kiongozi mkuu, inawezekana sijui umetishwa na nani, lakini kwa sababu uchaguzi unaendeshwa kwa sheria na taratibu ambazo mmepitisha wenyewe, inawezekana vitisho hivyo nitaka kuhakikishia si vitisho vya mamlaka. Inawezekana mmepata vitisho vya watu, lakini sio vitisho vya serikali wala vya mamlaka. Inawezekana ni mtu binafsi, lakini kwa kauli ya rais amewahakikishia, na mimi leo nawahakikishia kama alivyosema, uchaguzi huu utaendeshwa kwa mujibu wa kanuni na uzuri. Kanuni zinazosimamia uchaguzi huu mmezipanga pamoja, taratibu zote mmezipanga pamoja, na utaratibu wa uendeshaji wa uchaguzi huu utafuata kanuni hizo hizo na utaratibu huo huo. Kila mtu mwenye sifa ya kupiga kura atapata nafasi ya kupiga kura, na yule ambaye wananchi watamtaka wana uwezo wa kumchagua, na atakayeshinda atatangazwa kwa mshindi kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hilo angalau kwa leo ni kuondolee huo wasiwasi. Nijibu, maana wewe umeuliza swali, umelisikia huko uwandani kwa wananchi. Nataka na mimi nitumie nafasi hii kuhakikishia wananchi hakuna wa kuwatisha wala hakuna wa kuwazuia. Taratibu na kanuni ndizo zitakazosimamia uchaguzi huu kama ilivyotangazwa na Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri wa Nchi ofisi ya Rais TAMISEMI ameendelea naye yuko huko mikoani anaendelea kuhabarisha juu ya jambo hili, na sisi serikalini tumejipanga sana na wenzangu wako mikoani huko kuzungumzia jambo hili, na wanaendelea kuwatoa hofu na kuwasisitiza wananchi washiriki vizuri kuanzia zoezi la uandikishaji na baadaye kushiriki katika kugombea na kupiga kura. Kwa hiyo muda umefika, kiongozi wa chama, karibuni uwanjani. Maana kwa nchi zetu hizi za demokrasia tunajua kwamba wakati wa kuingia uwanjani na kushindana kisera na kihoja ni wakati wa chaguzi. Baada ya uchaguzi tunaacha wale walioaminika waendelee kufanya kazi za kuwatumikia wananchi tukiwa pamoja na sisi viongozi wa vyama. Lakini sasa wakati umefika, tunaanza, filimbi inapigwa sasa, tunaingia kwenye kazi ya siasa ya kutangaza sera, hoja, ili kila chama kiweze kuwavutia wananchi, ili tujue kila chama kitavuna nini baada ya matokeo ya uchaguzi. Kwa hiyo mwenyekiti, salamu ya pili nyingine ambayo nimepewa na Mheshimiwa Rais, umeshinda kwa kishindo, tumesikia. Najua alishakupongeza, lakini pongezi hazijai. Tunakupongeza tena. Leo nimefika mwakilishi wake na waziri wake kukupongeza ofisini kwako kwa kuchaguliwa. Katika rekodi ya chama hiki, nafikiri wewe ni kiongozi mwanamke wa kwanza kuwa na cheo kikubwa ndani ya chama hiki. Nadhani. Maanake tangu muasisi wa chama hiki na baadaye kiongozi mwingine, wote walikuwa wanaume. Wewe ni kiongozi wa kwanza, lakini ni mwanaharakati wa chama hiki, tunakujua, tumekusikia. Kwa hiyo nakupongeza sana. Na mara nyingi akina mama sisi tunaona siasa zenu ni za kiungwana na mnajitahidi sana kusimamia mnayoyaamini. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba chama kimepata kiongozi mzuri, na tunampongeza sana ndugu yetu Zitto. Watu wengi walishangaa, hasa vijana, kwa vijana kuacha madaraka kujinyonyoa hivi hivi tu na umri ule ni jambo la ajabu. Ametoa fundisho kubwa sana kwa vijana wengi kwamba anaweza kuachia chama kwa umri ule akang'atuka akaenda mtaani akaachia watu wengine, na yeye ndio mwanzilishi wa chama. Vijana wengi wanaona kuna fumbo kubwa, lakini ni jambo la kujifunza. Kwa hiyo tolee salamu zangu kwa Mheshimiwa Zitto. Vijana wenzake huko mtaani tukiongea nao wanamshangaa, lakini wanampongeza sana. Ni fundisho kwamba uko ukomavu wa kutosha ndani ya fikra zake.
Sisi ACT Wazalendo tulikuwa kazini na tumelazimika kurudi kutii na kukusikiliza na kukukaribisha kwa vizuri zaidi, na tunaendelea na kazi ya siasa.
Lakini umekuja wakati mwafaka, wakati ambako tunajiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa huko katikati. Tunahesabu bado siku 58, itakuwa leo labda 56, na tumetoka kwa wananchi, tumewasikia na tumesikia changamoto zao nyingi. Naomba nitumie fursa hii kuwasilisha jambo moja tu kwamba pamoja na maandalizi mazuri tunayoendelea nayo kama chama cha siasa, bado wananchi wana hofu kubwa kuhusu uchaguzi huu, na wengi wamekuwa wakipokea vitisho mbalimbali kutoka kwa viongozi wa kisiasa, kutoka kwa watendaji, na wanakuwa kama hawana hakika uchaguzi wetu utakuwaje. Lakini sisi tumefanya kazi yetu ya msingi ya kuelimisha, kuwatia moyo, kuwatia ujasiri, lakini tumehakikisha kwamba tutaendelea kuwasilisha yale tunayopata kwa wananchi, kwa mfumo, kwa uongozi, na kuwakumbusha kwamba kazi ya uchaguzi ni yetu sote na ni kazi muhimu, na wao ni lazima washiriki kwa kutimiza jukumu lao kama raia wa Tanzania na kuchagua viongozi wao. Kwa hiyo sisi tunaomba tuwasilishe hili kwamba tunategemea kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba uchaguzi ulioko mbele yetu wa serikali za mitaa utakuwa huru, haki na wa kuaminika, na Watanzania watatumia fursa hii kwa ujasiri na kuondoa hizi kelele kelele za hofu, vitisho na mengineo kwenye uchaguzi ambao tumejipanga vizuri sana na tunajiamini kwamba tutafanya vizuri sana.